Ni imani yangu kwamba uimarishaji wa kituo hiki sasa cha Center of Excellence in Aviation and Transport Operations kupitia mkopo huu wa World Bank utalenga kukiwezesha chuo hiki kuzalisha wataalamu wenye ujuzi stahiki unaotakiwa katika sekta ya uchukuzi ambao watachangia katika maendeleo yetu ya taifa. Ili kuhakikisha kuwa lengo hili linatimia, chuo kiliona ni muhimu kuwa na kamati ambayo vile vile inaelezwa katika andiko la mradi huu wa AirStream, kuwa na kamati ambayo itakuwa inatoa ushauri. Ni kamati ya wadau waliobobea katika eneo husika la usafirishaji, kwa sababu wamekulia humo, wameishi humo, wanaelewa vizuri sana hii sekta. Kwa hiyo lengo la kuwa na kamati hii ni kutoa ushauri chanya ambao utakisaidia kituo kutimiza lengo la uanzishaji wake. Na kama nilivyosema, nimefarijika kuona kuwa wajumbe wa kamati hii wanatoka katika maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa sana ni wadau muhimu katika sekta ya usafirishaji. Ndugu mkuu wa chuo, natambua kuwa uzinduzi wa kamati hii ambao utafanyika hivi punde ni sehemu ya mkakati wa chuo katika kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yanaakisi uhalisia wa mahitaji ya sekta ya usafirishaji. Aidha, malengo ya serikali ni kuhakikisha kuwa vyuo vya kimkakati kama NIT vinatoa mafunzo ambayo yanakidhi mahitaji ya sekta husika. Na kwa chuo hiki kinatoa huduma kwenye sekta ya usafirishaji. Na kwa sasa kama mnavyojua, serikali yetu inatekeleza miradi mikubwa mikubwa ya kitaifa ya kuboresha sekta ya usafirishaji ambayo ni pamoja na ununuzi wa ndege nyingi. Kwa hiyo sekta inapanuka, sekta ya usafirishaji inapanuka katika nchi yetu. Kwa hiyo bila shaka yoyote tutahitaji wataalamu wa kutosha wa kuweza kuhudumia hii sekta katika miaka mitatu, minne, mitano ijayo. Demand itakuwa kubwa ya wataalamu. Kwa hiyo ni kamati hii mna kazi kubwa kubwa sana ya kuhakikisha kwamba sasa tuna match kati ya uendelezaji wa miundombinu, lakini na wataalamu pia wapatikane, tusije tukafika mahali tukawa tunatafuta wataalamu kutoka nje ya nchi. Lakini kwa chuo ambacho kimejikita kabisa katika mambo ya usafirishaji ni hiki. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwamba kamati yenu hii itafanya kazi kubwa kubwa kweli kweli ya kuhakikisha kwamba chuo kinakidhi mahitaji ya nchi katika sekta ya usafirishaji. Kwa upande wetu kama wizara tumeridhika na viwango vya utendaji wenu na hivyo hatuna shaka na uwezo wenu katika kusaidia kukishauri kituo hiki cha umahiri cha mafunzo ya taaluma za usafiri wa anga na operation za usafirishaji. Kamati itakuwa na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa katika kituo hiki yanakidhi mahitaji ya soko kwa kuainisha mahitaji yenyewe ya soko na kutoa ushauri kwa chuo. Ushauri huu utakiwezesha kituo hiki kuzalisha rasilimali watu wenye weledi kama nilivyosema hivi punde, ambao watakuwa wanahitajika sana kwa wingi katika miaka michache ijayo. Miongoni mwa mambo ambayo kamati hii inategemea kuyafanyia kazi ni pamoja na moja, kutoa mapendekezo ya ushauri utakaosaidia kituo kukidhi mahitaji ya elimu bora katika fani ya usafirishaji, hiyo iko wazi. Lakini vile vile kukisaidia kituo kujua mwelekeo na mwenendo wa soko la ajira katika sekta ya usafirishaji kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hiki chuo ni cha siku nyingi, sasa kama kuna walimu hapa wahadhiri wamesoma siku nyingi, labda mambo ya sasa hawayafahamu vizuri. Kwa hiyo ninyi ambao mko kwenye sekta ambayo mnaona vizuri, mtakuwa mnajua sayansi na teknolojia inaenda namna gani katika eneo lenu la usafirishaji. Lakini ya tatu ni kukishauri kituo namna bora ya kuzalisha wahitimu wenye ustadi, weledi na ufanisi ili kuendana na hitaji la soko la ajira. Lakini vile vile uhusiano kati ya chuo na viwanda, chuo na wasafirishaji, chuo na wafanyabiashara wa sekta, mtakuwa na nyinyi ni link, mweke mahusiano ya karibu na wadau wa sekta ili wanafunzi hao waweze kupata sehemu za kufanya mafunzo yao wakiwa bado masomoni, mafunzo kazini au mazoezi viwandani, mazoezi kwenye sekta. Nafikiri mtakuwa link, mtawasaidia. Ni matarajio yangu kwamba mtakapoanza kufanya vikao vyenu mtapanua wigo wa majukumu yenu, kwani nyinyi ni wabobezi katika sekta hii na bila shaka mnazifahamu kwa kina changamoto ambazo zinaikabili sekta hii. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa kamati, majukumu mliopewa ni makubwa na ni muhimu sana kwa ustawi wa kituo hiki. Hivyo nina matumaini makubwa kwamba mtatekeleza majukumu hayo pamoja na majukumu mengine ambayo mnayo ya kila siku, kwani hatukuwakuta tu Mmekaa hivi, kuna shughuli mnazifanya, lakini tunaamini kwamba mtatenga muda wenu ili muweze kutekeleza majukumu yenu ambayo kila siku mmekuwa mkiendelea nayo, lakini vile vile kufanya majukumu haya mapya ambayo tunawaongezea.